Mwanasiasa wa Kabuchai Evans Kakai ametangaza rasmi azma yake ya kuwania kiti cha ubunge katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Tangazo hilo alilitoa wakati wa sherehe ya mahafali ya binti yake, ambapo Kakai alihutubia wageni na wakazi wa eneo hilo, akitumia fursa hiyo kueleza dira yake kwa eneobunge la Kabuchai.
I am excited, one, because my daughter has made me proud. I am excited because all my friends are in the house. And I'm also excited because my relatives are in the house. So this invitation was not mimi sikuwagi mchoyo. I delegated the invitations to all stakeholders of my house. So I might not have invited you directly. You might have been invited by someone else. But just because you are here, ujue tu mimi ndio kichwa hiyo boma.
Katika hotuba yake, Kakai alisisitiza umuhimu wa elimu kama nguzo kuu ya maendeleo ya jamii na akaahidi kuliweka suala hilo kama kipaumbele endapo atachaguliwa. Alionyesha wasiwasi wake juu ya ongezeko la wanafunzi wanaoacha shule miongoni mwa vijana wa Kabuchai, akilitaja pengo la miundombinu ya usaidizi kama chanzo kikuu. Kwa mujibu wa Kakai, elimu inapaswa kurejeshwa kuwa kitovu cha sera za umma ili kufungua uwezo wa eneo hilo kuchochea maendeleo endelevu ya kijamii na kiuchumi. Tangazo hilo limeongeza msisimuko wa kisiasa huko Kabuchai, huku wagombea mbalimbali wakianza kujipanga mapema kuelekea uchaguzi wa mwaka wa 2027. Kiti hicho kwa sasa kinashikiliwa na mbunge Majimbo Kalasinga ambaye alichaguliwa kupitia uchaguzi mdogo mwaka wa 2021 na akathibitishwa tena mwaka wa 2022. Ingawa Kalasinga hajatoa kauli rasmi kuhusu tangazo hilo la Kakai, wachambuzi wa siasa wanataja hatua hiyo kama ishara ya kuanza kwa ushindani mkali wa kisiasa. Kadri hali ya kisiasa inavyozidi kubadilika Kabuchai, ujumbe wa Kakai unaonekana kuzingatia maendeleo ya kivitendo, huku elimu ikiwa ni msingi wa ajenda yake kwa kampeni zinazotarajiwa kushika kasi katika miezi ijayo. Kuingia kwake katika kinyang'anyiro hicho kunaweka msingi wa uchaguzi unaoweza kuwa na ushindani mkali. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.